Mtazamaji wa Jambo TV, tunakushukuru sana kuendelea kuwa nasi na tuko hapa kwa ajili ya exclusive interview na Godlisten Malisa. Huyu ni mwanaharakati wa masuala mbalimbali ya haki za binadamu na mara kadhaa amekuwa unaweza kusema mfukunyuzi na muibuaji wa mijadala kadha wa kadha ambayo inagusa masuala mbalimbali, siasa, jamii, uchumi, na mara kadhaa amekuwa akijikita kwenye masuala ya michezo kama sehemu tu ya kuburudisha watu wengine, lakini huko unakozungumza ni kwambako hasa amejikita kwa kiasi kikubwa. Tunaizungumza hapa pamoja na mambo mengine, yeye pia ni mkurugenzi GH Foundation, lakini kama haitoshi, sio dhambi kusema ni kada mtiifu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Hajajificha kwenye hilo. Kwema, mambo yanaendaje?
Kwema kabisa. Hata tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunafurahi kwa ukaribisho wako hapa.
Karibu sana, karibu sana.
Majukumu ambayo unayafanya ambayo kwa kiasi kikubwa yana engage kwenye jamii ambayo ina mtazamo tofauti kwa maana ya siasa, ushabiki kwenye masuala ya sports na vitu vingine kama hivyo, haujaona kama kujiingiza kwako moja kwa moja hapa, nimesema ni mkada mtiifu wa CHADEMA kwa maana ya kwamba ninachokiona mimi hukuniambia ndicho ambacho kila mtu anakiona, hukuona kama kutakuwa na tatizo zaidi kwamba watu kukujaji katika hiyo engo, hasa pale unapokwenda against na wale ambao waamini kwenye siasa ambazo wewe unaziamini?
Nashukuru. Kwanza kabisa niseme tunatofautiana kama binadamu na utofauti wetu ndio unatukamilisha kuwa binadamu. Ukiona watu wanafanana kwenye kila jambo, kwa kila kitu, kuna shida. Wakati fulani alikuwa rais wa zamani wa Marekani Thomas Jefferson aliwahi kusema ukiona watu wawili wanakubaliana kwenye kila kitu, maana yake mmoja kati ya hao wawili hatumii ubongo wake vizuri, yani hafikiri. Anayefikiri hapo ni mmoja. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu tumeumbwa tofauti, ndio maana huyu ni CCM, huyu ni CHADEMA, na hiyo sio dhambi. Huyu ni Kafu, mwingine hana chama. Huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, mwingine anaabudu mizimu kama rafiki yangu Yeriko, mwingine hana imani kabisa yoyote. Ndio tofauti wa binadamu. Huyu ni Simba, huyu ni Yanga, huyu ni Mtibwa, huyu ni Prison na kadhalika.
Huyu Simba, huyu Yanga,
Kwa hiyo mimi nafikiri huo tofauti ni bahati mbaya tu kwamba kuna watu ambao kwa sababu ya kutokuwa na uwezo mpana wa kutafakari mambo wanaweza kuvihusisha hivi vitu. Yani leo kuna mtu akikuona, mtoe tu mfano rahisi. Kuna mtu akikuona wewe ni CCM kwa mfano, alafu umeshabikia timu ambayo yeye sio mpenzi wa hiyo timu na yeye ni CCM mwenzako, anaweza kukukasirikia, kitu ambacho mimi nafikiri sio sawa. Kwa hiyo tunaweza kuwa na mipaka katika kila mambo ili maisha yetu tuweze kuyafurahia. Hapa duniani bwana, tunapita kwa muda mfupi sana na lazima we have to enjoy every moment of it. Kwa hiyo kwenye siasa unakuwa na uhuru wa kuwa na mawazo yako, lakini pia kwenye michezo. Kwa mfano mimi ni mwanachama na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tangu utoto wangu. Mimi nimechukua kadi ya CHADEMA mwaka 2007 nikiwa form 5, na karibu miaka 17 sasa ndani ya CHADEMA. Lakini kabla ya hapo mimi nilikuwa mfuasi, japokuwa sikuwa na kadi.
maana ulikuwa unaamini kwenye vuguvugu la CHADEMA kwa muda mrefu,
Yes, nilikuwa naamini katika siasa za mageuzi. Mimi mwaka 95 niko darasa la pili nafikiri, bado ni kijana mdogo sana, lakini nilikuwa nafuatilia siasa za mageuzi za nchi hii. Kule kwetu Moshi vijijini kulikuwa kuna siasa za nguvu za ushindani, na aliyekuwa anagombea kwa tiketi ya NCCR Mageuzi wakati ule alikuwa anaitwa Gerald Ngotolainyo. Tukiwa watoto wadogo, lakini tulikuwa mashabiki na tulikuwa tunafurahia namna alivyokuwa anajenga hoja, anaikosoa serikali, anafanya na alishinda ule uchaguzi. Moshi vijijini ni miongoni mwa majimbo ambayo yalianza siasa za mageuzi mapema sana kati ya majimbo mengi nchini. Kwa hiyo tukajengwa katika misingi hiyo. Kwa mwaka 2007 nikachukua kadi rasmi ya kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini hilo halikunivua kuendelea kuishi maisha yangu. Mimi nimekuwa Simba nafikiri tangu nimepata akili timamu nimekuwa Simba. Yani kwa lugha rahisi ni kwamba mimi nafikiri nilikuwa Simba kabla sijazaliwa. Yani kwa maana kwamba nilizaliwa nikajikuta tayari mimi ni Simba.
tayari huko Simba.
Japokuwa kwenye familia yetu sasa wenzangu wote sisi tumezaliwa watoto 10 kwa mzee Malisa, ni inspector mstaafu wa jeshi la polisi, lakini wote nafikiri ni Yanga. Yani kwa maana ya watoto, akiwemo mzee mwenyewe.
Hata kwa sababu na wengi wanaonekana hizi timu wengi wanaonekana ni za kurithi zaidi.
Mimi nikawa tofauti na wengine. Mimi wewe umerithi. Sasa mimi nikawa tofauti na unajua wakati ule tulikuwa wadogo, wenzangu tulikuwa tunafanya mashindano wakati Simba na Yanga zikicheza, tulikuwa tunakutana pale nyumbani, Tuko shule ya msingi, tulikuwa tunapewa fedha kidogo za kujikimu shuleni na nini, shilingi 100, shilingi 50. Sasa Simba na Yanga zikicheza huwa tulikuwa tunaweka fedha. Sasa Simba nakuwa niko peke yangu naweka shilingi 100. Wote tunaweka shilingi 100 100. Kwa hiyo wenzangu wanaweka shilingi 100. Kila mmoja kulingana na ushabiki wake. Sasa Yanga unakuta nimekwambia katika familia ile tuko watoto 10. Kwa hiyo wa 9 tuko wako Yanga, wengine mimi niko peke yangu Simba, niko peke yangu Simba.
Kwa hiyo ni wewe peke yako tu katika 10 wote.
Na majirani, watoto wa majirani wengine wanakuja pale tunaangalia mpira, wanatoa na wenyewe shilingi 100 100. Kwa hiyo zile za Yanga zinaweza zikafika hata 1000.
Ila kwa inabaki wenyewe.
Zikawekwa kundi moja hapa. Alafu za Simba mimi na shilingi 100 yangu hapa. Kwa hiyo Yanga wakishinda, wale watoto wote wanaenda kugawana ile shilingi 100 ya kwangu. Maana Simba ikishinda mimi naondoka na buku, mzigo wote nachukua.
Mzigo wote
Kwa hiyo historia ilikuwa hivyo na ushabiki umekuwa hivyo, na kimsingi ile ikanijenga zaidi, nikaendelea kuipenda Simba, nikasema kumbe huku Simba bana kuna mambo ni mazuri namna hii, unaweza ukaondoka na mzigo wa maana kabisa hapa. Kwa hiyo unakuta unapata furaha na ule ushabiki unaendelea kuimarika ndani yako. Kwa hiyo mimi nimeendelea kuwa Simba kwa maana ya siasa, nimeendelea kuwa mfuasi wa chama cha upinzani na itikadi ya siasa za mageuzi. Mimi kuna wakati na rafiki yangu kakaangu Zito tulikuwa naye mahali katika kuzungumza, nikamkumbusha kauli yake moja wakati akiwa bado yuko Chadema. Aliwahi kuzungumza akasema kwamba siku Chadema ikishika nchi, yani Chadema ikashika dola, wakati ule bado yuko Chadema, alisema kwamba anaweza akaamua kujiunga na chama ambacho kitakuwa cha upinzani wakati huo.
dola. Kwa maana ya ili aikosoe serikali itakayokuwa madarakani wakati huo.
Yes, yani yeye anataka kuwa watchdog wa kuifanya serikali iweze kuwajibika vizuri zaidi. Sasa anaona akiwa sehemu ya kutenda kuna wajibu atajinyima ule wa kukosoa. Kwa hiyo nikamtania nikamwambia, unakumbuka hii kauli yako wakati ule? Akasema, nikamwambia sasa mimi nafikiri pia nadhani nina hiyo karisma. Kwa hiyo mimi nimekuwa kwenye siasa za mageuzi na kwa muda mrefu na ninafurahia kufanya kwa sababu ni siasa zinazoleta matokeo, tunawasaidia. Unajua watu wengi waelewi, wanafikiri oppositions na ruling party ni wadui. Ni bahati mbaya watu wengi hawana exposure, niseme hivyo. Lakini kama umekwenda katika nchi ambazo zimeendelea ambako demokrasia hii tunayoihubiri hapa imeanzia huko, maana sisi tumerithi tu. Kabla ya kuja kwa hawa tunawaita wakoloni, hatukuwa na hii tunachoita demokrasia ya vyama. Wakati ule kama ukoo fulani ndio unamtoa chief, atatoka kwenye ukoo huo huo mpaka labda mapinduzi yafanyike ama tokee kitu kingine, ama
Mapinduzi yafanyike ama kitokee kingine. Kama afe na akifa tayari kuna mtu anakuja.
atakuja mtu mwingine. Lakini kwa demokrasia hii ambayo tumeletewa kwamba leo anaweza akatoka rais kaskazini, kesho akatoka rais kule kwenu Nachingwea, kesho kutwa akatoka rais Kizimkazi. Hii demokrasia hii ambayo tumeletewa na hao wenzetu wa nchi zilizoendelea, ukienda kule kwao ambao ndo waasisi wa hii demokrasia, hawana uadui wa vyama vya siasa kabisa. Ni kwa sababu wanaamini kwamba kuwa mfuasi wa chama maana yake ni kwamba unaelewa katika itikadi na falsafa na sera za iko chama. Hiyo haikufanyi wewe uwe adui wa chama kingine. Yani kwa lugha rahisi ni kwamba vyama vyote vya siasa tunavyoviona vyote, iwe ni CUF, iwe ni TLP, iwe ni NCCR Mageuzi, iwe ni Chadema, iwe ni CCM, vyote tunavyoviona vina lengo la kushika dola. Lakini lengo la pili ni kuisaidia hii nchi kupiga hatua za kimaendeleo, kama ambavyo katiba yetu inasema katika ibara ya 8 kwamba dhumuni kuu la serikali ni kuleta ustawi wa wananchi. Sasa ustawi wa wananchi unatokana na serikali, mipango ya serikali, na serikali inatokana na vyama vya siasa. Kwa hiyo iwe ni Chadema itashika nchi, tunataka kuiona ikileta ustawi kwa mujibu wa katiba, sio maneno yangu. CCM ikishika nchi tunataka kuona ustawi, TLP ilete ustawi, NCCR ilete ustawi. Kwa lugha rahisi, the ultimate goal ya hivi vyama ni kuleta ustawi wa wananchi. Sasa approach ndio zinatofautiana, kwamba Chadema tunaamini kwamba ili tuweze kupata hicho kinachoitwa ustawi tunapaswa tupite njia hii. CCM wanaamini kwamba Ili tuweze kupata huo ustawi tupite njia nyingine. Kafu nao wanaamini katika njia yao.
Ndio unapofikia ubishano sasa
Sasa hizo njia zinaleta utofauti, sio dhambi, zinaleta utofauti. Sasa ni wajibu wa vyama hivi kushawishi wananchi kila kimoja kwamba njia yetu sisi ni bora zaidi na itatufikisha kwa haraka kuliko ya hawa.
kuliko ya hawa,
Na wewe ukisikia mwenzako anawashawishi wananchi hivyo, usikasirike. Wewe pia nenda kawashawishi wananchi kwamba njia yako wewe ni bora kuliko ya wengine. Ukifanya huo ushawishi, wananchi wakakuunga mkono, wewe ndio unapata sasa mamlaka ya kuongoza dola na kuleta ustawi wa wananchi kama ilivyoelezwa katika ibara yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 ibara ya 8. Sasa bahati mbaya watu wanaamini kwamba kutokuunga mkono au kupinga chama chake ama kupinga serikali inayoongozwa na chama chake kuna kufanya kuwa adui. Ni ulimbukeni tu, ni ujinga. Mimi nawaambiaga watu siasa hizi ni kama ilivyo mabasi. Mabasi, safari za mabasi. Nitoe mfano rahisi. Unataka kwenda Arusha, yako mabasi yanapita Bagamoyo Road, yako mabasi yanapita Chalinze, yako mabasi yanapita Dodoma. Wewe tu unavyotaka safari yako iwe. Kwa hiyo ikitokea wewe basi lako linapita Bagamoyo na ukawashawishi abiria wakakuunga mkono, wakapanda kwenye basi lako, yule ambaye basi lake linapita Chalinze hataki kukasirika. Na
kwamba kwa nini huyu anachukua watu wengi na anapita Bagamoyo.
kwa nini anachukua watu wengi kuliko mimi? Na kama kwa mfano wewe ulikuwa umepanda basi la kupita Bagamoyo ukaamua kushuka ukapanda basi la kupita Chalinze, yule wa basi la Bagamoyo hataki kuchukia, anatakiwa kujua tu ni kwamba nini kimesababisha wewe ukashuka kwenye basi lake ukapanda basi jingine. Pengine labda huduma ni mbovu, pengine labda ameambiwa barabara ya Bagamoyo kuna mafuriko, kwa lazima ujue ili uweze kuchukua hatua. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya watu kuchukiana au kujenga uadui eti kwa sababu ya mtizamo tofauti wa vyama. Tuna haki ya kupingana kwa hoja na tuna haki ya kabisa ya kuitetea nchi yetu katika maslahi ya kitaifa, na hata pale ambapo tunaona kwamba wale tuliowapa dhamana ya kuongoza wanaweza kuwa hawatendi vile ambavyo inapasa, lakini hatuna sababu yoyote ya kujenga uadui kwa sababu ya siasa. Lakini kwa kuhitimisha, namna sasa ya kuunganisha siasa, michezo na maisha mengine, mimi niseme tu kwamba kila mtu ana nafasi ya kuishi mara moja. Ni Kristo pekee aliyepata nafasi ya kuishi mara mbili katika ulimwengu huu tulionao. Tuna nafasi ya kuishi tena kwa sisi tunaoamini katika hizi imani za Ukristo, Uislamu na kadhalika. Sizungumzi wale wanaoamini katika mizimu kama rafiki yangu Yeriko. Lakini sisi tunaoamini katika Ukristo, Uislamu, tunaamini tuna fursa ya kuishi tena baada ya maisha hapa duniani. Lakini kwenye huu ulimwengu tuliopo huu, kila mtu ataishi mara moja, na baada ya hapo tutaenda kuishi pengine, mahali pengine ambako si hapa. Sasa mtu pekee aliyewahi kuishi mara mbili katika ulimwengu huu ni Kristo pekee yake. Kwa maana yeye alikufa na akafufuka. Na wale ambao ukimtoa Kristo ambaye alikuwa mwanadamu kweli na Mungu kweli, wako wachache sana ambao walifanikiwa kuishi mara mbili kwa neema. Kwa mfano Lazaro ambaye alikufa, baadaye Kristo huyo huyo akamfufua.
Akamfufua.
Ukiacha hao wachache ambao ni wateule wa Mwenyezi Mungu, wengi tutaishi mara moja. Kwa unapopata hiyo fursa ya kuishi mara moja, ishi maisha yako kwa ukamilifu. Wazungu wanasema live to the fullest. Kwa hiyo kama wewe ni daktari na unaishabikia, yani nje ya udaktari wako unaishabikia timu ya Simba ama Yanga, do it to the fullest. Yani usihofu kwamba, yani do it to the fullest.
Enjoy yani.
Usihofu kwamba kuna mgonjwa utamkwaza, kuna mtu atakuja hospitalini kwako, mgonjwa ambaye ataogopa kutibiwa na wewe kwa sababu ni Simba, huyo ni mjinga na hapaswi kukufanya kunyima furaha yako. Kwa hiyo hata mimi I got na marafiki wengi kwa maana ya ndani ya siasa na nje ya siasa, lakini lazima tukubaliane kwamba kuna maisha mengine nje ya maisha ya siasa. Kwa hiyo ndio maana hata tuna kwa mfano nikupe mfano rahisi tu, ndani ya chama chetu cha Demokrasia Maendeleo, mwenyekiti wetu wa chama ni Yanga, Yanga kabisa. Makamu wake mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu ni Yanga. So you see. Lakini baadhi ya wafuasi wengine huku chini ni Simba.
Yes.
Lakini ile haituondoi katika Msingi wa vyama vyetu. Tukikuwa huko nje mimi Yanga ikifungwa nampigia simu mwenyekiti wangu ninamtania. Simba ikishinda tunataniana hivyo katika misingi hiyo. Lakini haituondolei ule umoja wetu ndani ya chama. Lakini pia kwa sababu tumesema tuna a lot of cultural social diversities nyingi ambazo haziwezi zikafanana. Ndio maana unakuta kwa mfano hata mkiwa Simba, wewe ni CCM na ni Yanga, na mwenzako ni CCM na ni Yanga, lakini kuna mambo mengine mtapishana.
Mengi tu.
Wewe kwa Mkristo atakuwa Muislamu, au hata kama mkiwa Wakristo wote mnaweza tunatofautiana. Tunatakiwa tufurahi kutofautiana kwa sababu inatuonyesha kwamba sisi ni binadamu kamili.
Baada ya Machi 17, 2021 ni kama mfumo wa siasa za Tanzania ulibadilika sana, hasa ninyi watu wa vyama vya upinzani kutokubaliana na sera za serikali ya awamu ya tano ambazo ilikuwa chini na hayati Magufuli. Wewe ulikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa, pengine naweza nikasema kukubaliana na falsafa ama mtindo wa uongozi aliokuja nao Rais Samia. Kuna watu walienda mbali zaidi wakasema ni kama amekuja mtu mpya ambaye hakuwa pati ya serikali ya awamu ya tano. Licha ya kwamba alikuwa ndiye mshauri namba moja kwenye serikali ile, lakini alikuja akabadilisha mambo ambayo miongoni mwa watu inaonekana walikubaliana nao na wewe ulikuwa miongoni mwao, na ulikuja na kauli ya mama anaupiga mwingi. Inaendelea mpaka kesho, lakini sina hakika kama unaiamini mpaka hivi sasa kama sehemu ya wahasisi wa kauli ile.
Ni kweli Mheshimiwa Rais alianza vizuri sana tangu alipopewa nafasi ya kuiongoza nchi hii mwezi Machi 2021. Ni kweli kwamba watu wengi walifurahishwa, nikiwemo mimi, na namna alivyoleta mageuzi ya kisiasa, kwa sababu kwa zaidi ya miaka mitano kabla ya uongozi wake ni kama nchi ilikuwa iko gizani kwenye baadhi ya mambo. Hatukatai kwamba Mheshimiwa Magufuli marehemu, Mungu amrehemu na amlaze mahali pema, alifanya mambo mazuri, lakini pia alikuwa ana changamoto zake. Na miongoni mwa changamoto hizo ambazo zilitokana na utawala wa awamu ya tano zilikuja kutatuliwa na utawala wa awamu ya sita. Kwa mfano, wako watu ambao walifungiwa akaunti zao, mimi na ndugu zangu kabisa ambao wafanyabiashara wakubwa ambao walizuiwa fedha zao. Yaani fedha yako iko benki na unaiona na huwezi ukaitoa. Watu wamefilisiwa, nyumba zimepigwa minada, sio kwa sababu hawana fedha za kulipa, wana fedha lakini zimezuiwa. Na unakuta wakati mwingine zinazuiwa kwa sababu ambazo haziko wazi. TRA wanakuja na kufanyia, kuna watu walikuwa wanafanyia makadirio ya kodi ambao kodi zinazidi mitaji yao ya biashara walionayo. Kuna ndugu mmoja anadai kwamba yeye alifanyia makadirio ya kodi ya bilioni 1.7 lakini biashara yake haikuwa na mtaji hata wa bilioni 1.
Tunajiuliza hiyo kodi ilifikaje
Hiyo kodi imefikaje huko? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vilitokea wakati ule wa serikali ya Magufuli ambao kwa kweli vilifanya ile dhana ya demokrasia ikakosa mashiko. Tuliona mikutano ya kisiasa ilipigwa marufuku kabisa. Hata vikao vya ndani, yani mkikutana watu wawili watatu hapa mkaonekana nyie ni Chadema mnakamatwa, au nyie ni Kafu mnakamatwa, hata kama hamzungumzi siasa. Kakaangu Godbless Lema aliwahi kusema kwamba kule Arusha walikuwa wakishakutana makamanda hata watatu wanne wamekaa mahali, hata kama wamekaa kwa ajili ya kunywa kahawa, RPC anatuma polisi. Kwa hiyo tulikuwa tumeshafikia hiyo hatua kwamba nchi iliingia katika nyakati ambazo zilikuwa ni za giza. Sasa Mheshimiwa Rais Mama Samia alipoingia madarakani alifungua nchi. Alifungua nchi katika mambo mengi. Kwa kwenye uwanda wa demokrasia ambao sisi ndio wadau. Mimi kuzungumza kuhusu demokrasia unagusa kabisa kiini cha moyo wangu, kwa sababu mimi ni muumini wa demokrasia katika mambo mengi sana. Kwa hiyo ninaamini kwamba kufungua milango ya demokrasia kulitoa fursa ya wigo mpana wa nchi yetu kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo mama alipoingia madarakani alifungua fursa ya mambo mengi. Mikutano ya kisiasa ikaruhusiwa, akaunti za watu zikaachiwa, kuna watu wakawa wamepewa kesi za ajabu ajabu za uhujumu uchumi ambazo nyingi zilikuwa ni za kisiasa. Kuna watu walifungiwa biashara zao simply kwa sababu wameonekana wana support oppositions, kitu ambacho hakikuwa sawa. Ni haki ya kila mtu kumuunga mkono mtu anayemtaka. Nenda Marekani sasa hivi, angalia kuna joto la uchaguzi limeanza pale.
kubwa sana.
Angalia kule, sitaki kutaja majina ya watu, lakini angalia wafanyabiashara wa Marekani. Katika orodha ya wafanyabiashara wakubwa Marekani wako watu ambao wamejipambanua kabisa kwa siasa za vyama.
Kwamba mimi nitamuunga mkono
Fulani.
fulani, mimi nitamuunga mkono fulani, lakini hawawezi kufungiwa biashara, huwezi kusikia, hawawezi kufilisiwa, hawawezi kufungiwa akaunti, hawawezi kubambikiziwa kodi. Lakini mambo yalitokea hapa. Sasa
Hata kama yule ambaye amwamini akipata akishika dola, maisha mengine yanaendelea.
akishika dola hawezi kusumbuliwa, yes. Lakini kwa nchi zetu za Afrika ambazo demokrasia yake tumeipata na bado ni changa, tunasema we are still amateurs in democracy, bado tunapambana. Naamini zitafika nyakati na sisi tunaweza tukawa tumeshakomaa kidemokrasia, tukaweza kuwa na uvumilivu wa kumuona rafiki yako anamuunga mkono mpinzani wako na usione shida. Leo hii ndugu mwandishi, rafiki yako ambaye umesoma naye hata kama ni shule ya msingi tu, ukigombea sasa hivi ubunge ukaona anamnadi mpinzani wako, unaweza ukajenga naye uadui wa kabisa kabisa.
Mkubwa kabisa kwamba hadi wewe,
Na hasa ni kwa sababu bado hatujakomaa ipasavyo katika demokrasia. Lakini kwa wenzetu ni jambo la kawaida. Rafiki yako kabisa wa damu anaweza akaamua akamuunga mkono mpinzani wako, na baada ya hapo hata kama ukishinda wewe usimchukie yule rafiki yako, maisha yakaendelea. Hiyo ni demokrasia iliyokomaa. Na moja ya vitu vya hovyo vilivyofanyika ni hivyo vilivyofanyika kwenye awamu ya 5, ambapo tulishuhudia mambo mengi mengi sana yakitokea ya kuifubaza demokrasia. Sasa Mheshimiwa Rais akaja akafungua hiyo milango, wafanyabiashara wakaachiwa biashara zao. Tukaona watu wakifutiwa kesi za uchochezi, za uhujumu uchumi na kadhalika, watu wakafunguliwa akaunti na kadhalika, mikutano ya kisiasa ikaruhusiwa, vikiwemo vikao vya ndani na mikutano ya hadhara na operations za chama na kadhalika. Lakini nchi ikafika mbali zaidi, tukaona hata mahusiano ya kimataifa ambayo yalikuwa yameshaanza kulegalega, nchi ikafungua wigo na mipaka, tukaanza kuhusiana na wengine vizuri. Zile kauli za ubabe kwamba sisi tunajiweza, tunajitawala, tusiombe msaada kwa mtu, wakati huo tunaomba kwa siri. Zile kauli kwa kifupi zikawa zimekoma. Tukaanza kuact na kuishi kidiplomasia kama dunia inavyotaka. Sasa hayo mambo kwa ujumla wake yalimfurahisha kila mwenye akili timamu. Nataka niliweke vizuri kwa sababu naona kumekuwa na mtizamo tofauti tofauti kidogo kwa siku za karibuni. Mwanzoni nchi ilipofunguka, kila mtu mwenye akili timamu alifurahi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukubali kuona nchi inaingia katika kiza na akafurahi. Hakuna mtu ambaye anafurahi kuona Watanzania wakifungiwa biashara zao kwa sababu wameunga mkono chama fulani cha siasa. Ni ulimbukeni. Hakuna mtu ambaye atafurahi kuona mikutano ya kisiasa inapigwa marufuku bila sababu zote za kimsingi wakati ipo kisheria. Ni ushamba. Hakuna mtu ambaye atafurahi kuona kwamba ndugu yake anapotea eti kisa ameunga mkono chama fulani cha siasa. Kwa hiyo akitokea mtu akaondoa hivyo vyote, watu wote wenye akili watamuunga mkono, haijalishi chama chako. Ndio maana wakati ule Mheshimiwa Rais anaanza, alipoanza vizuri, kila mtu alimuunga mkono na alimfurahia. Kumuunga mkono haimaanishi kwamba ujiunge na chama chake. Hapo ndio kuna tofauti, watu wengi wanashindwa kuelewa. Unaunga mkono issues. Kwa sababu hata Plato Socrates alisema kwamba the strong mind discuss issues, not people. Weak mind discuss people. Kwa hiyo sisi tuliomuunga mkono, tuliunga mkono yale aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Samia. Kwa maana yale aliyoyafanya yalikuwa yanaleta tija katika wigo wa demokrasia na kuifungua nchi. Kwa hiyo kwa kweli alifanya mwanzoni kabisa, alifanya kazi kubwa ambayo wana CCM wenzake, watu wa oppositions, hata wale wasio na vyama walimu appreciate kwamba hiki hasa ndicho ambacho tulikuwa tunakililia na tulikuwa tunakitarajia.
kwamba hiki ndio tulichokuwa tunakililia.
Na mimi kama unavyosema, mimi ndiye muasisi wa kauli ya mama anaupiga mwingi. Mimi ndiye muasisi. Yes, siku hizi naona inatumika mpaka na viongozi na kadhalika. Nafurahi.
Imekuwa ni kauli kubwa kweli kweli.
Of course hiyo sio jambo la kwanza mimi kuliasisi na likaenda viral. Mimi ni guru wa mitandao ya kijamii, nafikiri wengi wenu mnafahamu, na nimekuwa nikiibua mambo mengi na kauli nyingi ambazo zimekuwa zikienda viral. Moja wapo ni kauli ya mama kuupiga mwingi, na nilitamka wakati ule tu amezungumza kuhusu zile 4R zake, na akazungumza namna ambavyo maridhiano yanaweza kulisaidia taifa hili kusonga mbele. Sasa na sikukosea.
Wakati
Sikukosea, na kuna mtu mmoja aliniambia bana, sasa hivi ujutii kwamba wewe ulizungumza ama unapiga mwingi alafu mambo yamekwenda tofauti kidogo.
unajuta,
Ni kweli kwamba baada ya muda mambo yamekwenda mrama, lazima tukubali kama taifa, kama ambavyo na hii nalizungumza askari polisi wanisikie, kuona leo nasifia serikali labda na chama, wanakaa kimya, ukikosoa wanakukimbilia kuja kukutafutia kesi. Polisi mnisikie vizuri. Kwa namna ile ile tuliompongeza Mheshimiwa Rais alipofanya vizuri wakati anaanza, ni kwa namna hiyo hiyo tutamkosoa. Na kama mlikaa kimya wakati tunampongeza, basi mkae kimya wakati tunamkosoa. Na tunapokosoa hatukosoi kwa nia mbaya au hatukosoi kwa sababu sisi tunamchukia Mheshimiwa Rais au tunaichukia serikali. Hapana, tunakosoa kwa sababu tunaipenda taifa letu na tunaona kuna mambo hayaendi sawa na tunatamani yaende sawa. Kwa hiyo wale waliopewa dhamana ya kuongoza hii nchi, kwa maana ya viongozi, wakianza na Mheshimiwa Rais mwenyewe na walioko chini yake, tunapowakosoa tunawakosoa katika misingi ya kufanya mambo yaende sawa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba bila kupepesa macho ni kwamba zile 4R za Mheshimiwa Rais zipo hoi. Kama haziko ICU basi ziko mochwari kabisa. Mheshimiwa, nikimaanisha kwamba Mheshimiwa Rais wakati anaifungua nchi alizungumza kuhusu reconciliation, tunasema maridhiano, resilience kwa maana ya ustahimilivu wa kisiasa, ule uwezo wa kumsikiliza mwenzako anaongea kitu usichokipenda na ukaweza kukivumilia, that resilience.
ukimaanisha nini?
Mheshimiwa Rais akazungumza ambacho hakikuwepo wakati wa awamu ya tano. Awamu ya tano ukiongea kitu mtawala akaona akimfurahishi unakamatwa. Lakini mama alipokuja akasema hapana, tuwe na uwezo wa kuwa na ustahimilivu wa kusikilizana hata kama kwenye yale mambo ambayo hayatufurahishi au hatukubaliani nayo.
Au hatukubali nini?
Sawa sawa. Mheshimiwa Rais akazungumza kuhusu reforms. Unapozungumza kuhusu reforms unazungumza kuhusu reform ya mambo kadhaa ambayo kimsingi yamekuwepo katika nyaraka lakini hayatekelezeki. So unafanya reformation, unafanya reformation au matengenezo kwa Kiswahili yanaitwa. Kwa hiyo unafanya matengenezo kwenye nini? Kwenye kitu ambacho kilikuwa kipo lakini kimeharibika. Kwa mfano, sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92 ilikuwa inatoa fursa ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya kisiasa. Sio lazima wakati wa kampeni, wakati wote kujenga vyama vyenu, kutengeneza mifumo ya vyama, operations za chama ilikuwa ni takwa la kisheria. Lakini Mheshimiwa Rais Magufuli akasema chama cha siasa kitafanya mikutano wakati wa kampeni peke yake. Sasa unapotaka kureform, maana yake unasema tuende tukatekeleze kwa mujibu wa sheria inavyotaka, kwa sababu tamko la Mheshimiwa Rais Magufuli halikuwa tamko la kisheria. Mheshimiwa Rais Magufuli alisema kwamba hataki kuona mbunge anaenda kwenye jimbo ambalo sio lake, kwamba wewe Lema unaenda kufanya mkutano Kigamboni, wewe ni mbunge wa Kigamboni, na ukienda ulikuwa unakamatwa kweli, unarudishwa kwenye jimbo lako. Sasa haipo kisheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia alipokuja akasema watu wafanye siasa, uwe huru as long as ni Mtanzania. Mimi kutoka kule kwetu Old Moshi naweza kwenda majuzi hapa tulikuwa tumekwenda huko Mwanza, tumeenda tumefanya siasa, tumetoka tumeenda Singida tumefanya siasa. Lakini sasa ingekuwa ni zama zile za awamu ya tano ningeweza kurudishwa kwetu Old Moshi kwamba unakuja kufanya nini huko.
Kwamba eneo lako ni hapa.
Yes. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alifanya reformation, akareform mifumo ili tuweze kurudi kwenye ule mfumo ambao ulikuwepo kwa mujibu wa sheria. Kwa lugha za kiufundi tunasema back to factory setting. Yaani Mheshimiwa Rais alirudisha sasa kwamba vitu kwa vimeshaendaenda huku, yani kama ni simu ilikuwa imesha corrupt, sasa akaiformat sasa ili irudi kwenye that's reformation.
Ili vitu kama ili irudi kwenye mstari.
Lakini pia Mheshimiwa Rais akazungumza kuhusu rebuild, kwamba tunatakiwa kufanya kujijenga, kujenga mifumo yetu, kujenga nchi yetu, kujenga na kadhalika na kadhalika. Sasa yale mambo yalitekelezeka kwa kipindi kifupi sana, na bahati mbaya mengine hata hayakuleta matokeo. Kwa mfano kwenye la reconciliation, unapozungumza kuhusu reconciliation tuliona maridhiano, tuliona vyama vikishirikishwa, Chadema na CCM, tukaona wanakaa vikao ambavyo mpaka leo hatujawahi kuambiwa matokeo yalikuwa ni nini. Tukaona limeundwa baraza la siasa la vyama, kakusanya maoni, Kwa maana kwamba Chadema ilipata fursa ya na CCM, kwa sababu Chadema ni chama kikubwa na chama kikuu cha upinzani, kilipewa fursa ya kukaa na CCM peke yake. Lakini vyama vingine pia vilipata fursa kwa sababu vilikubali kukaa pamoja. Ikumbuke kwamba wakati maridhiano yanaanza, vyama vingine vilivyokaa pamoja, Chadema ilisema ina hoja ambazo za kivyama, very nice, ambazo vyama vingine hazina.
Binafsi za kivyama
Kwa hiyo inahitaji platform ya peke yake. Katika watu waliotekwa na kupotea katika awamu ya tano, wengi sana walikuwa na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuliko vyama vingine vyovyote. Katika wabunge waliopata changamoto sana kwenye maeneo yao ya majimbo ni wabunge wa Chadema kuliko maeneo mengine. Katika wafuasi wasio wanachama wa Chadema ambao walikutana na kashikashi za polisi, wengi ni wafuasi, wanaweza kuwa wasio wanachama lakini wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Katika wafanyabiashara waliofungiwa akaunti zao nyingi na kufilisiwa, wengi walikuwa wanahusishwa na Chadema, sio CUF, sio TLP wala sio NLD.
na Chadema.
Sasa Chadema kwa sababu hizo na nyingine ikahitaji kuwa na fursa ya peke yake ya maridhiano. Kwa hiyo vyama vingine vyote vilikaa meza moja, alafu Chadema pia ikapata platform ya kukaa meza nyingine na serikali na CCM. Huo mchakato hatujawahi kuambiwa uliishia wapi. Yaani maridhiano ya CCM na vyama vingine vya siasa tukaletewa labda hadharani tukasomewa. Maazimio yalikuwa ni 1, 2, 3. Kwa hiyo tumekubaliana tutaenda katika njia hii. Maridhiano ya Chadema na CCM yalikuwa hivi, kwa hiyo yaliishia mahali fulani, kwa maazimio yake resolutions yalikuwa 1, 2, 3. Tukasomewa.
Ingawa Chadema na CCM kwenye nyakati tofauti wamekubaliana kwamba kuna ngoma zilienda zikakwama. Wote walikubaliana. Aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Kinana aliwahi kusema hadharani, Chadema wenyewe kupitia makamu mwenyekiti, kupitia mwenyekiti wamewahi kukiri hadharani. Kwa ngoma haikufika tamati.
Sasa tunarudi kwenye hoja yangu ya msingi kwamba maridhiano haya ambayo yalikuwa yanahubiriwa katika 4 R's. Maana tumesema 4 R's, tunazungumza reconciliation, tunazungumza resilience, tunazungumza kuhusu reforms and rebuild. Sasa reconciliation kama sehemu ya maridhiano na katika zile 4 R's za Mheshimiwa Rais hayakuleta matokeo. Kwa kitendo cha Mheshimiwa Kinana kusema kwamba walikwama, na kama wanavyosema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu naye alisema yalikwama, maana yake ni kwamba maridhiano hayajaleta matokeo. Kwa hiyo katika ara za mama tayari kuna ara moja imeshafeli. Na reconciliation haiishii tu kwenye kuzungumza katika round table. Reconciliation inakwenda mbali, maana maridhiano ni kitu kipana. Tunaona kwamba Chadema na CCM walizungumza wakashindwa kufikia mwafaka. Lakini hawa Chadema na CCM wana wafuasi. Wanapoona ninyi viongozi mmeshindwa kufikia mwafaka, maana yake ninyi kuna hiyo gap mnaitengeneza ambao kwenu viongozi inakwenda mpaka kwa wanachama. Lakini kingine
Hawaoni kama walishadi defense kwa sababu watu wote walikuwa wanatupiana mipira. Yaani walikuwa wanaambia watu wao kwamba tatizo lililokwamisha ni hawa, na hawa wanasema tatizo lililokwamisha ni hawa.
Sasa ukitaka kumjua mchawi, kama una, nikupe mfano rahisi. Kama umeweka shilingi 100 mezani alafu ikapotea, na hapo ndani kila mtoto anamrushia mwenzake mpira kwamba huyu ndo ameiba. Kesho weka shilingi 500, lakini zitakuwa moja moja. Siku ukimkuta hata na moja, huyo mtoto ndiye, yani hata kama anadai hajachukua hii ya leo, ile ya jana, lakini kwa mkuta na ya leo, yeye ndio mwizi. Kwa sababu kama CCM inasema kwamba Chadema imekamisha maridhiano, haya tuachane na maridhiano, twende kwenye ustahimilivu. Chadema tena imekwamisha ustahimilivu. Ustahimilivu wa Mheshimiwa Rais tumesema hapa ni ule uwezo wa kuvumilia usiyoyapenda kuyasikia. Leo CCM wanazungumza ambayo Chadema hawapendi kuyasikia. Chadema wanatulia, wanasikiliza, si ndivyo? Tunamsikia anazunguka nchi nzima Mheshimiwa Makalla, katibu mwenezi, anazungumza mambo mengi tu ambayo pengine hayapendezi kwetu sisi Chadema kuyasikiza, na mengine ni ya uongo na nyingine ni siasa nyepesi, lakini tunavumilia kuyasikia kwa sababu ndivyo ambavyo ustahimilivu unataka. Lakini leo hii viongozi wa Chadema tangu tumeanza kuongea kuhusu ustahimilivu, ni wangapi wamekamatwa? Mimi mwenyewe ni mhanga. Yaani tunazungumza Katika lugha ambayo pengine wewe unayesikiliza huipendi, lakini huwezi kuvumilia.
Lakini ustahimilivu na uvunjaji wa sheria ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo sasa unajua, nikupe mfano rahisi. Sio kila jambo ambalo linazungumzwa katika ambalo linasababisha viongozi wanakamatwa linavunja sheria. Lingine ni kukosa tu ustahimilivu wa kisiasa. Nikupe mfano rahisi. Kwa sababu yako ambayo yanazungumzwa na yanavunja sheria na bado hao viongozi wanaozungumza hawakamatwi simply kwa sababu wanatoka Chama cha Mapinduzi. Yuko kijana mmoja alizungumza kule Bukoba, mwenyekiti wa UVCCM wa mkoa wa Kagera, akasema kwamba polisi waachane na kuwakamata wakosoaji wa serikali, wao watamalizana nao na polisi wasiwaulize.
Wa mkoa
Sasa hiyo ni kauli ambayo inavunja sheria, ni kauli ambayo inahatarisha usalama.
inahatarisha usalama,
Lakini yule kijana hajawahi kuitwa hata kuhojiwa na polisi, hata kuhojiwa na polisi.
na mpaka kesho ni mwenyekiti.
Kwa lugha rahisi ni kwamba unaweza kuona sasa kujua kwamba nani anafanya kauli zinazohitaji ustahimilivu, nani ambaye anafanya kauli zinazohatarisha amani ya nchi yetu. Tanzania kwa kipindi hiki ambacho tunahubiri kuhusu 4Rs, tumeona ustahimilivu ukikosekana kwenye mambo mengi. Na mimi nimekueleza hapa kwamba mimi nimekuwa ni mhanga kwa sababu tumekamatwa na kupewa kesi kwa sababu ya kuzungumza mambo ambayo wakubwa pengine hawapendi kuyasikia. Sitaki kuzungumza sana kwa sababu tayari kuna kesi ziko mahakamani na kwa mujibu wa sheria hatupaswi sana kuzungumza mambo ambayo yanaendelea katika mahakama. Lakini ukweli ni kwamba unazungumza lugha ambayo wakubwa hawapendi kuisikia na hiyo inasababisha wewe kuwekwa korokoroni. Nitolee mfano wa kesi moja ambayo bado haijaenda mahakamani, kwa sababu tuna uhuru wa kujadili jambo lolote hata kama liko polisi, ili mradi halijafika mahakamani. Likishafika mahakamani tunazuiwa na sheria. Sasa nikupe kesi moja. Kuna walimu waliwahi kusahihisha mitihani kituo cha Korogwe. Hii mitihani ya taifa hii ya watoto wetu. Naomba nitumie mfano vizuri ili tuelewe maana ya ustahimilivu. Mwaka jana matokeo ya kidato cha 4, hawa wadogo wetu ambao sasa hivi ndio wako kidato cha 5.
Ndio wako form 5 saizi.
Yes, wako form 5. Walipofanya mitihani, mtihani wa Kiingereza ulisahihishwa pale Korogwe.
Tanga.
Mitihani inasahihishwa kwa vituo. Kwa hiyo kituo cha Korogwe pale kilikuwa kinasahihisha mtihani wa Kiingereza. Wale walimu pale hawakuwa wamelipwa posho zao na stahiki zao kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo wakakaa wakipambana kudai hizo stahiki zao, lakini wakawa wanapigwa danadana. Lakini kumbuka huyu mwalimu ameenda kusahihisha Korogwe, kuna mwingine ametoka Mtwara, kuna mwingine ametoka Songea, kuna mwingine ametoka Kigoma. Wamekuja kwa nauli zao, wanasafiri kwenda mpaka Korogwe kwa makubaliano kwamba wakifika watarudishiwa nauli zao na watalipwa posho zao. Lakini wamefika Korogwe na hawajalipwa. Kwa kama mwalimu alikopa nauli, ajiandae.
Akope tena arudi nyumbani.
Lakini pia kumbuka pale kwenye kituo cha kusahihisha mtihani ambako amewekwa kuna gharama zingine anazihitaji za kwake binafsi, ambazo anahitaji kuwa nazo, ambazo sasa kwa sababu kituo kwa sababu hajalipwa pesa yake, unamfanya aishi maisha magumu. Kwa kifupi ni kwamba walimu walipata changamoto sana ya kuishi. Na ukumbuke huyu mwalimu akifika pale kituoni, kwa sababu anasahihisha mtihani, anakuwa chini ya kiapo. Kwa hiyo hata simu zake ananyang'anywa. Yaani sio sema ananyang'anywa, hapaswi kuwa nayo. Ndio utaratibu wa kisheria. Yaani huwezi kusahihisha mtihani wa watoto alafu huku una simu alafu iko on huko kambini, maana yake wewe unaweza ukatumia simu yako kuvujisha taarifa ambazo hazipaswi kuvuja.
Una simu.
Kwa hiyo zile simu huwa zinakusanywa. Sasa nataka uone mazingira ya mwalimu aliyetoka kule kwa marafiki zangu kule Tandahimba. Ameenda kusahihisha mtihani Korogwe, amekopa nauli. Amefika pale Korogwe, yule aliyemkopa kule amemwambia kwamba nikifika tu nikalipa posho yangu na kutumia. Alipofika ameambiwa simu hizi zinatakiwa zikae hapa, zimekaa hapo. Akaambiwa kuanzia sasa ndani ya siku kadhaa, siku 21 utakuwa kwenye ile eneo bila mawasiliano. Kama una dharura andika namba ya mtu ya simu ya dharura hapa, atapigiwa huyo mtu. Kwa hiyo walimu wanakaa pale wanasahihisha mtihani. Maisha yanakuwa magumu. Hawawezi kufanya matumizi yao binafsi. Lakini pia kumbuka, kwa sababu hawana mawasiliano, hawawezi hata kumpigia ndugu awatumie fedha, hata awakope. Alafu wanamaliza kufanya kazi hiyo ngumu, wanatakiwa kurudi makwao, hawajalipwa. Wanatakiwa tena waanze kutafuta njia ya kuwarudisha kwao. Kwa hiyo mwalimu aliyetoka Tandahimba kama alikopa kuja, aanze tena kutafuta namna ya kukopa kurudi.
Kwa hili swala ni swala ambalo ni gumu. Watu wengi wanalizungumza kirahisi rahisi tu, lakini mimi nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Kibatala. Ni bahati mbaya tu kwamba tulichelewa, lakini tungeweza kufungua kesi ya kikatiba ya kuzuia matokeo ya kidato cha nne kwa sababu somo la Kiingereza lilisahihishwa na walimu ambao walikuwa na unsound mind.
Kwa hiyo inawezekana hata ufanisi wa kazi walioifanya
That the point. Walikuwa na unsound mind, yani kwamba mwalimu anakusahihishia mtihani, hajalipwa posho, hajalipwa nauli, na hajui akimaliza kusahihisha mtihani huo anarudije kule. Huyo mwalimu hawezi kumark masomo hilo somo vile inavyopaswa kuwa. Aidha anaweza akakupunguzia alama au akakuzidishia alama. Kwa hiyo kuna watoto wetu wamepata madaraja labda C ama D kwenye Kiingereza, lakini kwa sababu alitakiwa kupata A, lakini kwa sababu mwalimu aliyekamata ile karatasi pengine alikuwa na hiyo unsound mind, ana stress zake za mitihani, kwa hiyo akasoma pale akaona mwandiko haueleweki, yeye akatandika tu mikasi.
akapiga mikasi,
Na kuna watoto wengine pengine wamepata alama A, walitakiwa kupata C, lakini kwa sababu gani? Mwalimu pale alipoingia tu yeye akaamua tu buruza mambo yaende.
akapiga tiki,
Sasa hilo linahitaji kujiridhisha, kwa maana ya kuhitaji kufanya appeal. Kwa hiyo unafanya appeal. Kwa hiyo tungefungua kesi mahakamani ya kikatiba, matokeo yote ya kidato cha nne yangesimamishwa. Kwa sababu ukishaathiri somo moja, tukumbuke somo la Kiingereza watoto wote wanasoma, wote. Hakuna mtoto ambaye asomi. Kwa hiyo ukishalizuia ile somo la Kiingereza, maana yake matokeo yote yanakuwa withheld. Kwa hiyo mahakama ilikuwa na uwezo wa kuzuia matokeo yote kwa kesi ambayo tungefungua sisi. Alafu ule mtihani wa Kiingereza upitiwe upya. Ukishapitiwa upya, tuangalie kama kweli hao walimu walitenda haki pamoja na kuwa kwenye hiyo hali ya kuwa na unsound mind. Kwa kama walitenda haki, basi matokeo yangeendelea kama yalivyokuwa yamepangwa. Kama hawakuwa na unsound mind, basi tungelazimika kufanya kurudia kusahisha, kuremark. Ehe. Sasa hoja yangu ni nini? Tulipopigia kelele ya walimu walipwe, walilipwa. Yaani nataka uone namna ambavyo unapofanya harakati za kusaidia jamii with utmost good faith, matokeo yake yanaonekana.
matokeo yake
Mimi sisi tumepiga kelele tarehe 7, tarehe 8 wamelipwa. No, tarehe 6, tarehe 8 wamelipwa. Kwa hiyo maana yake ndani ya siku mbili wamelipwa.
kwa ndani ya siku mbili tatu
Lakini hawa watu walikaa kwa muda mrefu bila kulipwa stahiki zao. Sasa hoja yangu ni nini? Kiongozi mwenye akili timamu anayejua kwamba Mheshimiwa Rais amezungumza kuhusu ustahimilivu, hili swala halipaswi kukukera hata kama linakuhusu. Yaani mimi kwa mfano, mimi ndio ingekuwa ni kiongozi wa NECTA na nimeona kwamba kuna walimu walienda kusahihisha mitihani hawajalipwa na kuna mtu amejitokeza amewasemea, na mimi kama NECTA kuna uzembe niliufanya, aidha unatoka kwangu mwenyewe kama NECTA ama unatoka hazina ama unatoka kwa mamlaka yoyote ambayo imesababisha walimu wasilipwe. Mimi nikiona ile swala litanifanya nifurahi kwa sababu nitaona hawa walimu hawako peke yao, yani jamii pia iko nao na imesaidia pia kuweka pressure wakapata haki yao.
haki zao.
Sasa hata kama hiyo story kwenda kwenye mitandao mimi imeniumiza kwa sababu naona mimi kama kiongozi naweza nikaonekana siwajibiki vizuri, lakini as long as kwamba ni kitu chenye maslahi mapana kwa taifa na kwa jamii, mimi sipaswi kukasirika, na huo ndio ustahimilivu. Lakini tunaona kwamba kilichotokea ni nini? Kilichotokea hapa, nilikuja kuchukuliwa kama gaidi katika mahakama ya Kisutu pale, nikasafirishwa na gari mbili, askari wenye silaha, nikapelekwa Moshi usiku usiku kwa sababu ya kesi ambayo haikupaswa, na ndio maana mpaka leo polisi wameogopa kuipeleka ile kesi mahakamani, kwa sababu ni kesi ambayo haina ushahidi na ni kesi ambayo hakuna namna ambayo wanaweza kuifungua katika mahakama wakai establish case, kwa sababu lazima ku establish jinai, lazima kuwe na actus reus and mens rea. Sasa yani kuwe na nia ovu na tendo ovu. Sasa vyote viwili havipo. Yaani mimi kutetea, wewe kutetea haki ya huyu kupata haki yake, hiyo sio jinai. Lakini pia nia ovu kwamba huyu mtu alikuwa ameandika, kwa sababu unajua kuipima nia ovu kwamba lengo la huyu mtu kuandika, aliandika au alizungumza ili kuvunja sheria. Lakini lengo la kuandika kwa mfano kuhusu walimu, tuliandika ili wapate haki yao.
Sasa kuandika mtu apate haki yake inakuwaje jinai? Kwa hiyo unaweza kuona bado hatuna uvumilivu. Yaani maelezo yangu yote kwa kifupi niseme tu kwamba bado wenzetu wenye mamlaka serikalini na katika chama kinachoongoza serikali bado hawana uvumilivu. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu hizi 4Rs za Mheshimiwa Rais, wao ndio wa kwanza kuzivunja. Yaani wao ndio wa kwanza kuzisaliti.
Hoja yangu nikitaka tuende, nafikiri tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini inabidi tuyakimbize.
Na
Unahisi mwanzoni kwa maelezo yako maana yake umekubaliana kwamba rais alianza vizuri 4R na umefafanua hapo kwa undani na ukieleza wamekuwa wa kwanza kusaliti kwa maana ya upande wa serikali na chama dola. Lakini mfululizo wa matukio mengi yanayotokea hivi sasa, unadhani tatizo limeanzia wapi hasa? Mzizi, msingi wake umeanza kuvurugika kwenye eneo gani?
Msingi wake hasa umeanza kuvurugika kwa watu kumpuuza Mheshimiwa Rais.
Kumpuuza
Nasikitika kusema hivyo, lakini Mheshimiwa Rais najua yeye ni mama, ni kiongozi na ni msomi, kwa hiyo atatuelewa vizuri. Tunasikitika kusema kwamba ndani ya serikali yake kuna watu wanampuuza. Inawezekana asiwaone kwa haraka, lakini akijipa assignment kidogo atawaona. Na kwa bahati nzuri nchi yetu mifumo yake imetengenezwa katika misingi ya kumpa Mheshimiwa Rais fursa ya kuwa na vyombo vingi vya kumpa taarifa. Kwa Mheshimiwa Rais akitumia vyombo vyake vizuri atagundua kwamba ndani ya serikali yake kuna watu wanampuuza. Wanampigia makofi, wanamshangilia kwa sababu tu hawana namna nyingine ya kufanya, lakini wanampuuza. Wanampuuza kwa sababu ukiona unazungumza hata kwenye nyumba yako, ukiona unazungumza jambo na hilo jambo lisifanywe kazi na ukarudi ukalikuta halijafanywa kazi na ukazungumza tena likaendelea kutokufanyiwa kazi, maana hao ndani ya hiyo nyumba wanakupuuza. Kwa hiyo kama wewe ni baba, ujue nafasi yako kama baba haipo tena. Hata kama kila siku wanakusalimia shikamoo baba, wanakusalimia tu, lakini wewe sio baba tena kwenye hiyo nyumba.
kwa maana ile power kama baba.
Yes. Yaani unaondoka asubuhi kwenda kazini, unasema bwana, hii balbu hapa getini ibadilishwe. Unaenda zako, unarudi unakuta haijabadilishwa. Na ukiuliza wanakusikia tu hivi. Na fedha ya kubadilisha umeacha, balbu nyingine nunuliwe ibadilishwe hapa. Unaenda kazini unarudi unakuta haijabadilishwa. Wewe sio baba. Hata kama wata pretend kukuheshimu kiasi gani, wewe wameshakuvua ubaba. Kwa hiyo kuna watu ndani ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia ambao wanampuuza Mheshimiwa Rais kwa sababu zao wanazozijua wenyewe. Na pengine
Kwa nini udhani hivyo?
nadhani hivyo kwa sababu yako mambo mengi sana ambayo mimi naamini yanakwenda ndivyo sivyo na au yanafanyika kinyume kabisa na matarajio ya rais.
Kama yepi?
Moja ni uvumilivu au ustahimilivu wa siasa. Nimekupa mfano rais hapa. Mheshimiwa Rais anazungumza kila wakati kuhusiana na masuala ya kuwa na ustahimilivu katika siasa. Lakini tujiulize, je, tuna huo ustahimilivu kweli? Lakini tuzungumze mambo mengine, kwa mfano yale mambo yote ambayo yalikuwa yanafanyika katika awamu ya tano na tukaona Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani, yale mazuri aliyaendeleza, yale yalikuwa na changamoto au mabaya tuseme, aliamua kuya reform, lakini zile reform zimekuwa na matokeo, yani zimekuwa sustainable.
Yashughulikia.
Kuna sustainability, yani katika vile ambavyo Mheshimiwa Rais alijinasibu kwanza navyo, kuna sustainability. Sustainability hakuna. Ndio maana leo tunashuhudia matukio yameanza kujirudia, yani kuna watu wanatekwa. Ni jambo la aibu kwamba katika taifa hili mtu anaweza akatoa tu uhuru wake wa maoni alafu akatekwa. Ni kweli tuliambiwa kwamba polisi katika kujitetea walisema mara kuna watu wanatekwa, wanapelekwa kwa waganga wa kienyeji, sijui wanaenda kutolewa kafara, sijui na nini.
Kujitetea walikuwa wanaeleza uhalisia.
Walikuwa wanajitetea kwa sababu katika matukio ambayo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani aliyataja yanayohusiana na utekaji, hakuna hata moja lililohusu utekaji uliofanywa kwa wafuasi wa vyama vya siasa. Kwa hiyo watu wasema kwa anajitetea. Mheshimiwa Masauni alitaja matukio ya watoto waliotekwa kule kanda ya Ziwa, waliokuwa na changamoto ya ngozi, wale tunawaita watoto wenye albinism.
Mheshimiwa Masauni akataja visa vya watu waliotekwa Singida wakaenda wakachimbiwa kwa mganga wa kienyeji kwa imani za kishirikina, lakini na akataja hivyo ndio visa vya matukio ya kutekwa.
Kwa imani za kishirikina.
Lakini Mheshimiwa Masauni wakati anazungumza hayo alikuwa anajua wazi kwamba kuna mtu anaitwa Sativa alitekwa na ametuhumu waliomteka, na Mheshimiwa Masauni hakulitaja tukio la Sativa katika matukio ya watu kutekwa. Mheshimiwa Masauni anafahamu kwamba Ali Kibao alitekwa na alishushwa kwenye basi mchana kweupe na watu waliojitambulisha kuwa ni polisi,
Waliojitambulisha, lakini hatuna uhakika kama ni polisi.
Yes. Sasa kama ni wao au sio wao, wao ndio wanatakiwa kutuambia, sio sisi tuwasemee.
Naweza kuwa mimi Raidhani ama wewe Malisa, mtu kwa sababu nijui mtu anijui na kutashuka hapo chini ananiambia mimi, namwambia mimi ni polisi na anakubali. Lakini sio polisi.
Inawezekana, lakini sio kazi ya sisi raia kusema wale walikuwa polisi au hawakuwa polisi. Polisi wao ndio wanapaswa kutuambia kwamba walikuwa ni polisi au hawakuwa polisi. Ila tunachofahamu sisi ni kwamba wale watu walijitambulisha kuwa ni polisi. Kujitambulisha kuwa ni polisi kuna mambo mawili. Aidha ni polisi kweli au sio polisi. Sasa wenye kutambua ni polisi kweli au sio polisi sio sisi raia. Ni kazi ya Mheshimiwa Muliro kwa kanda hii ya Dar es Salaam, Muliro na timu yake ndio wanatakiwa kusema bwana, wale waliomtaka Kibao wakajitambulisha ni polisi hawakuwa polisi. Na ukishasema hivyo kama hawakuwa polisi, tuambie walikuwa nani? Kama hawakuwa polisi walikuwa nani?
Usiishie tu kwamba hawakuwa polisi.
Kwa sababu kutokuwa polisi ni swala moja, lakini walikuwa ni nani? Kwa sababu mpaka unaamua kusema hawakuwa polisi, maana yake wewe unawajua.
Walikuwa ni wahuni tu pengine.
Basi tuletee wao wahuni. Wewe umejuaje walikuwa ni wahuni? Maana yake unawajua. Yaani ikitokea katika mazingira kwamba kuna jambo limetokea na polisi wakatuhumiwa kuhusika, ukasema hawakuwa polisi wale watu, basi tuambie walikuwa ni nani. Kwa hoja yangu mimi ni kwamba katika matukio yote yanayohusu vitendo vya utekwaji, uvunjifu wa amani, watu kupotea, matukio ya namna hiyo. Nimekuwa tu mfano wa tukio la Kibao ambaye amechukuliwa kwenye basi na abiria wenzake wanaona ameondolewa mchana kweupe, alafu baada ya muda tunakuja kuambiwa kwamba ameuawa na mwili wake umeenda kuokotwa katika fukwe kule Ununio. Kwa ni jambo la kusikitisha sana. Lakini Mheshimiwa Masauni huyo wakati anataja orodha ya watu waliotekwa nchi hii hakulitaja leo katika sehemu ya orodha ya watu wake. Lakini Masauni huyo huyo akaenda kwenye maziko wapi? Kule mkoani Tanga. Of course kuna mambo yalitokea pale, changamoto. Mheshimiwa Mbowe akatumia hekima kujaribu kuwatuliza watu waliokuwa wana ghadhabu kwa sababu waliona
Unadhani walimtendea haki? Ni tukio ambalo lilishuhudiwa na wengi.
nafikiri kwa maoni yangu binafsi
Hakutendewa haki.
nafikiri Mheshimiwa Masauni hakutendewa haki. Haki aliyopaswa kutendewa Mheshimiwa Masauni ilikuwa ni kufukuzwa kwenye ule msiba. Na
Mimi nauliza kwamba waliomzomea walimtendea haki na unaona hiyo ni kama ilikuwa nafuu.
Yani walimpa they choose the lesser evil. Yani Mheshimiwa Masauni kuzomewa haikuwa haki yake, lakini kwa busara waliamua kumpa hiyo haki ndogo ili pengine imsaidie kujifunza na kuwajibika vizuri. Lakini haki halisi aliyostahili kuipata. Mimi kwa mfano niseme wazi, mimi mzee Kibao angekuwa ni baba yangu mzazi na yakatokea aliyotokea, Masauni asingekuja kwenye msiba, kwa sababu alishindwa kutimiza wajibu wake kama waziri tangu matukio haya yameanza kuripotiwa, kwa sababu tukio la Kibao halikuwa la kwanza. TLS wametoa orodha ya watu 82 waliotekwa na kupotea katika mazingira ya kutatanisha, na bahati mbaya wote ni aidha ni wakosoaji wa serikali au ni watu ambao wanatokana na siasa za vyama vya upinzani. Yaani katika hiyo orodha ya watu 82 hakuna hata mmoja ambaye ametekwa ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Wote waliotekwa aidha ni wapinzani au ni watu wanaoikosoa serikali. Kwa hii peke yake tu inatengeneza curiosity. Yaani inatufanya uanze utake kudadisi kwamba ni kwa nini iwe ni upande mmoja tu. Sasa katika mazingira kama hayo, waziri hajachukua hatua kwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka wamefika 82. Alafu anakuja kutokea mzee Kibao anauawa, alafu una
Lakini 82 sio kwa takwimu ya jeshi la polisi.
takwimu ya TLS. Takwimu ya TLS na
Na tumekubaliana hapa kwamba tunapaswa kukubaliana na maelezo ya jeshi la polisi.
Hapana, TLS ni chombo cha kisheria, kimeundwa kwa mujibu wa sheria, na moja kati ya majukumu ya TLS ni kufanya tafiti.
Of course, lakini
Kwa hiyo TLS wana mamlaka ya unajua zile taarifa zilikuwa zimetolewa tu na kijiwe cha kahawa pale Kurasini, tungeweza tukazipuuza. Lakini TLS ni chombo cha kisheria na ipo sheria imeanzisha TLS, na TLS pamoja na mambo mengine ina jukumu la kufanya tafiti. Na katika utafiti waliofanya ambao upo kisheria ni kuchunguza matukio haya ya watu kupotea, kutekwa yanayohusisha Watanzania yanatokea katika misingi gani, yanawakuta watu hasa wa namna gani, na ni watu ambao wana impact gani kwa jamii. Kwa hiyo TLS ikakusanya, lakini lengo la mwisho lilikuwa ni kupata pia takwimu, tujue tatizo la ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo
tunapaswa kubeba takwimu zipi, za TLS ama za chombo rasmi cha uchunguzi?
TLS ni chombo rasmi pia cha uchunguzi.
Tubebe ya TLS, tubebe ya jeshi la polisi
Nasema kwamba TLS ni chombo rasmi cha uchunguzi. Polisi wanaweza kutumia takwimu za TLS katika kufanya kazi zao, kwa sababu sio kila kitu ambacho polisi wanakifanya, sio kila tukio linalotokea polisi wanakuwa na taarifa. Na ndio maana polisi huwa wanaomba wenye taarifa wajitokeze. Sasa baadhi ya wenye taarifa ni pamoja na TLS. Kwa mfano, majuzi tu hapa vijana wetu wale, kuna vijana wa jeshi wali misbehave, wengine wanatoka jeshi la magereza, wengine jeshi la wananchi, akina Nyundo na wenzake.
ya kina Nyundo
Wali wakaenda wakamfanya kitendo kisicho cha kibinadamu kabisa huyo binti aliyetokea.
binti wa Yongo.
Lakini katika wale vijana kuna kijana mmoja ametoroka. Katika vijana wale watano waliosoma mashtaka na kuhukumiwa ni wanne. Yule mmoja, taarifa ya polisi ilisema mwenye taarifa alipo awasaidie polisi. Kwa polisi huwa inasaidiwa taarifa. Kwa katika kusaidiwa taarifa, moja ya taarifa ambayo polisi wanaweza kusaidiwa ni hizi taarifa za watu kupotea. Na wanaweza kusaidiwa na nani? Wanaweza kusaidiwa na TLS. Kwa TLS inaweza kuisaidia polisi taarifa, alafu polisi wakazitumia sasa kama sehemu ya kufanya upelelezi wao.
Ungekuwa Masauni, ungefanya nini?
Ningejiuzulu. Ningejiuzulu ili kulinda heshima ya Mheshimiwa Rais, ningejiuzulu ili kulinda heshima yangu, ningejiuzulu kama dhana ya uwajibikaji na kuonyesha kwamba nimeguswa na matukio haya yanayotokea, na ningejiuzulu kuonyesha kwamba damu za Watanzania sio kama damu za kuku ambazo zinaweza zikapotea na tukaendelea kubaki kwenye ma V8 na kuendelea kusema yena yena. Kwa hiyo
Unadhani ungemaliza tatizo? Yaani hiyo tu ungemaliza tatizo?
hata kama lisingeisha kwa 100%, lakini lingepunguza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu waziri mwingine ambaye angeteuliwa katika nafasi yangu angefanya kazi kwa tahadhari, akijua kabisa kwamba dunia inamtizama, Watanzania wanamtizama na watu wana uchungu na damu za ndugu zao. Kwa hiyo hiyo ingewafanya hata mtu mwingine ambaye angepewa fursa ya kufanya kazi katika nafasi yangu ya waziri angebehave, na sio kubehave tu, angewajibika, kwa sababu accountability ndio msingi wa uwajibikaji. Yaani uwajibikaji ni msingi katika kuitafuta haki. Kwa hiyo kama waziri atakayekuja angeweza kuwajibika baada ya mimi kujiuzulu, ingesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza tatizo.
Godlisten Malisa, huyu unapaswa kufahamu pia taaluma ni mwanahabari. Kwa hiyo mimi napata wakati mgumu wakati mwingine ninapokutana na mwanahabari mwenzangu kuzungumza naye, lakini I promise kwamba next week tunaweza tukakutana tu kwa ajili ya kuzungumza.
Naam. Karibu sana.
Hilo ni jambo kubwa. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini kutokana na wakati hatuna la ziada. Tuna uchaguzi kwa kumaliza wa serikali za mitaa.
Ndio.
Tathmini yako ikoje?
Tathmini yangu ni kwamba CCM na serikali wameharibu uchaguzi.
Kivipi?
Wameharibu uchaguzi, lakini wana nafasi ya kurekebisha. Yaani kwa maandalizi haya ya uchaguzi, mwitikio wa wananchi na kwa mazingira yalivyoandaliwa kwa ujumla, CCM imechochea kwa theluthi, kwa tathmini yangu unaweza kuwa imechochea kwa theluthi moja oso kwenye kuharibu maandalizi ya uchaguzi. Katika misingi kwamba ni CCM kwa sababu zifuatazo.
Kwa nini CCM?
Kwanza, serikali za mitaa zote nchi hii kama unafahamu, kwa 100% zinaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Viongozi wote wa serikali za mitaa, kwa sababu mwaka 2019 upinzani ulisusia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu mazingira yale yaliyokuwepo hayakuwa mazingira yanaweza kuleta ushindani wa haki. Kwa hiyo CCM pekee yao ndio waliweka wagombea nchi nzima na wengi walipita bila kupingwa. Kwa hiyo leo tunapozungumza kuhusu viongozi wa mwenyekiti wa wenye viti wa vitongoji wote ni CCM. Wajumbe wa serikali ile ya kijiji wote ni CCM. Wenye viti wa vijiji wote ni CCM. Wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wao wote ni CCM. Sasa Unapokuwa na viongozi wote ambao ni CCM, alafu kwenye maandalizi ya uchaguzi huu viongozi wale wale waliokuwepo ambao wanatokana na CCM wakahujumu huo uchaguzi, manake CCM imehujumu hata kama hawajatumwa na CCM. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, watendaji ambao hawapaswi kuwa na chama wamejipambanua kuwa na vyama. Mimi nimemuona mtendaji mmoja wa kijiji kule huko mahali panaitwa Mkalama, Singida huko.
Singida
Amekutwa na majina, yani amekutwa na majina ambayo orodha ya majina ya watu ambayo haipo katika huko kijiji. Unaweza kuona. Yani kijiji kinaweza kuwa na watu wake ambao wanafahamiana wao kwa wao, lakini unakuta orodha ya majina ambayo watu unamuuliza huyu yuko nyumba gani, hawezi kukujibu, au kitongoji kipi, anashindwa, anakosa majibu ya kukupa.
ama kitongoji kipi?
Lakini pia tumeshuhudia kule Mara, Tarime, kuna mama aliyepotea tangu mwaka 2020, lakini ameonekana kwenye daftari amejiandikisha kama sehemu ya wapiga kura. Sasa hizo ni changamoto ambazo zinaharibu ile dhana ya demokrasia na ushiriki wa uchaguzi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuna mambo yametokea yamesababishwa na CCM na serikali yake ambayo yanaweza kuharibu uchaguzi kama hayatafanywa marekebisho. Lakini bahati nzuri
Umesema wakati bado tunao,
bado tuna muda, kwa maana kwamba uchaguzi unafanyika mwisho wa mwezi huu. Leo ndo kwanza tumeanza mwezi. Kwa hiyo tuna fursa ya kufanya hayo marekebisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na viongozi wengine wenye mamlaka wana nafasi ya kufanya marekebisho. Wasisubiri mpaka hali iwe mbaya, watu waanze kusumbuana, wapigane, wakatane mapanga, ndipo tuone serikali inachukua hatua. Kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa katika nchi zetu za Kiafrika, serikali zetu nyingi ni reactive. They are not proactive. Yaani unaona kabisa kwamba kijiji kina wananchi 600. Waliojiandikisha na wananchi 200. Mtendaji ameenda kuleta wananchi wengine 200 anakojua yeye, amewaongeza kwenye daftari. Hiyo tu inapaswa ikufanye uone kwamba huyu mtendaji hata kama anataka kuonyesha na kipenda chama chetu cha Mapinduzi, lakini anaharibu amani ya ile eneo. Kwa hiyo wewe unatakiwa umchukulie hatua.
na yeye ni mlinzi wa amani.
Na ni mlinzi wa amani, umchukulie hatua. Lakini unamwacha mtendaji, unakaa kimya, unasubiri uchaguzi ufanyike, mtendaji apige kura feki za wale watu wake aliowaingiza kwenye daftari, alafu wananchi wamkamate mtendaji wapigane naye, alafu wewe ndio ulete polisi useme wananchi wamevunja amani. Yani we are so much reactive. Tutatue tatizo kabla halijaleta madhara. Tumeona kuna mahali mtendaji ameingiza majina feki, simamisha mtendaji kazi, weka mtendaji mwingine, futa hayo majina. Umeona kuna mahali mtu amepotea mwaka 2020, ameandikwa kwenye daftari. Hiyo inahitaji akili ya ziada kujua kwamba kuna udanganyifu umefanyika hapo. Kwa hiyo vitu kama hivyo visipochukuliwa hatua vinaweza vikaharibu uchaguzi. Lakini nimesema bado tuna nafasi, kwa sababu bahati nzuri ni kwamba sheria imempa mamlaka makubwa sana Mheshimiwa Waziri. Kwa waziri anaweza kuagiza pia yakafanyika marekebisho, au anaweza kuelekeza vyama vya siasa vikakaa na kupitia upya zile orodha, na wale watu ambao wataonekana kabisa kwamba wameandikishwa lakini sio wakazi wa maeneo husika waondolewe kwenye daftari ili uchaguzi uweze kufanyika kwa haki na amani.
Nikushukuru sana.
Karibu sana.
Ni Godlisten Malisa huyo mwanaharakati wa haki za binadamu lakini mkurugenzi wa GH Foundation. Tumekuwa hapa ofisini kwake na kwa mara nyingine tena tukushukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana. Karibu.
Na mwenzangu Novatus ambao tulikuwa nao hapa kwenye upande wa kamera. Mimi ni Raidhan Mohamed.